Ya tutaingia katika neno. Na nashangaa sioni watu wakiwa na Biblia. Hamkuji kanisani na Biblia ndugu zangu. Biblia. Hakuna mtu ako na Biblia. Hili ni jambo la kuhuzunisha. Ndugu, utanisomea.
Amina.
Acha tuangalie kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 14. Yohana 14 mstari wake ni wa pili.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa pili. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi,
Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi,
kama sivyo ningeliwaambia, na kwenda kuandalia makao.
kama sivyo ningeliwaambia, naenda kuandalia makao. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo wakati alikuwa ulimwenguni katika hema la mwili wa mwanadamu kama mimi na kama wewe. Anasema mbinguni kwa Baba kunayo makao. Mbinguni kwa Baba kunayo makao. Na kama hakungekuwa na makao, Kristo angeniambia mimi na angekuambia wewe, anaenda kuandaa makao. Lakini makao yapo. Makao Makao yapo.
Yapo.
Lakini itategemea kwa haya makao ni kina nani wataingia. Maana sio kila mtu ataingia katika yale makao ambayo Yesu Kristo ameandaa. Sio kila mtu. Ya mpaka uchunguze maisha yako, unakaa maisha aina gani? Tusio tunakaa maisha ya mzaa na tunatarajia kwamba wokovu ni kuja katika nyumba ya Bwana. Hapana, wokovu sio kuja kanisani. Ingekuwa wokovu ni kuja kanisani, kila mtu basi angeenda mbinguni. Kuna jambo moja naomba ulifahamu rafiki yangu leo. Wakati huu ama kipindi chenye tuko, nyumba za ibada ndo zinaongoza nafsi zenye zinaingia jehanamu. Nyumba za ibada. Kwa nini? Kwa sababu ya upuuzaji katika neno. Watu wako na upuuzaji katika jina ya Kristo. Wanasahau neno lina nguvu, neno linaokoa. Watu wana upuuzaji. Watu wana upuuzaji. Mimi nimekaa maisha machafu sana, na hapa shauri yako. Lakini nimekaa maisha machafu kuliko mwanadamu yeyote. Nimekaa maisha machafu sana. Maisha machafu. Nilitafuta Mungu kwa muda wa mwaka na miezi 7, nikitubu dhambi kila siku, nikililia Mungu kila siku rehema, anikomboe, anitoe katika utumwa wa dhambi. Mwaka na miezi 7 nikitubu, nikilia. Kwa nini? Kwa nini sikuenda nikaombewa sala ya toba nikaokolewa? Maana nilijua njia peke yake. Njia peke yake ya kuingia mbinguni ni kupitia Yesu Kristo, na ni kupitia toba, baada ya kuona dhambi zako na kuona jinsi ulivyo muovu. Bila kuona uovu wako huwezi ukatubu. Bila kuona dhambi zako hauwezi ukatubu, mpaka upokee ufunuo wa dhambi zako. Mpaka upokee ufunuo wa dhambi, utambue kwamba uzinzi ni dhambi na nikifa katika uzinzi Mungu ataniweka wapi? Mpaka ufahamu hilo ndugu yangu. Yeah. Yesu anaweka wazi. Anaweka wazi. Salvation is a free will. Wokovu ni wewe uchague. Mungu hakulazimishi na Mungu hakunilazimisha. Mungu ametupa njia mbili, uchague uzima ama uchague mauti. Ni wewe uchague. Ni wewe uchague. Ni mimi nichague. Nikipenda ulimwengu, nimemkana Kristo. Yeah. Yohana 14 mstari wa 2. Yesu anazungumza kwa kinywa chake. Anasema yapo makao, lakini je, kina nani wataingia? Tuangalie kitabu.
Cha Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21.
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Hapo tutaenda kuona wenye wataingia mbinguni na wenye wataingia katika yale makao. Maandiko yameweka kila kitu wazi.
Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
nayo ni haya: uasherati,
Tutaenda taratibu, maana napenda kila nafsi mahali hapa ipate kuelewa. Napenda mtu aelewe, na ingekuwa bora zaidi mngekuwa na vitabu muandike chini mkasoma hata nyumbani. Mimi nafundisha na siko bora, lakini kila siku hata huyu akishiriki naandika. Nikifika nyumbani naenda napekua tena nasoma. Nashangaa mja kuja hata na Biblia rafiki zangu. Hii safari ya wokovu mko serious nayo kweli? Mpaka ujiulize. Unaweza soma ya kwanza.
uasherati,
Uasherati. Uasherati. Katika hii generation yenye tunaishi leo, uasherati limekuwa ni kama kunywa maji tu. Mtu ako kwa ndoa, umeoa ama umeolewa, na unamwacha mwenye amekuoa, unatoka nje ya ndoa yako, alafu unatarajia ukifa uingie paradiso, makao ambao Yesu Kristo aliyanunua kwa damu yake. Itakuwa vipi? Itakuwa vipi mwasherati kuingia paradiso ama mbinguni? Itakuwa vipi? Mpaka uchunguze njia zako wakati unaishi. Mahali Mungu atakuweka wakati utakufa ni wewe utafute leo. Wakati utakufa ama wakati nitakufa, nikifa nikiwa mwenye dhambi, hata mapasta wakaletwa 200 waombee maiti yangu ama yako, Mungu hana uhusiano na wafu. Tusikae maisha machafu tukijidanganya katika nafsi zetu, tutatubu tukizeeka. Watu wanakufa na miaka hata 10, 20, 40. Kwa hiyo unafaa ufahamu uasherati. Uasherati ni tendo la ndoa nje ya ndoa. Na mtu yeyote ambaye ako katika ndoa yake na anafanya uasherati nje, anashiriki tendo la ndoa nje la mtu mwingine, iwe mwanaume ama mwanamke, mtu kama huyo Mungu anamuita mnafiki. Na ukifa anakuweka jehanamu, na hakuna kuongea zaidi ya yale. Mungu hawezi akacompromise na dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu aghadhabikaye na wenye dhambi kila siku. Itakuwaje basi achukue mwasherati amweke paradiso? Itakuwaje? Haiwezekani. Endelea.
uchafu,
Kuna uchafu. Uchafu ni wa aina nyingi sana. Uchafu ni wa aina nyingi sana. Watu ambao wanaacha mimba, wanawake ambao wanatoa mimba na bado wanaingia katika nyumba za ibada na wanatarajia wakiondoka katika ulimwengu bado waingie katika yale makao. Yesu anasema hiyo haiwezekani. Hauwezi ukachukua mwili wa kahaba uunganishe na mwili wa Kristo. La hasha. Lazima tujue hii safari ya wokovu unaitembea kwa namna gani. Inahitaji utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Uchafu, masturbation ni moja kati ya uchafu, kupiga punyeto. Haya ni matendo ambayo yanafanywa na watu ambao tuko nao makanisani wanafanya, lakini watu wengi hawashiriki haya, maana wanaona ni kama yana aibu, lakini ndio ukweli, ndio ukweli. Na ni vizuri uyaweke wazi ili mtu akiingia jehanamu asiwe na sababu ya kumpea Mungu hata moja. Yeah, usiwe na sababu ya kumpea Mungu. Watu wanaavya mimba, huo ni uchafu, kuua watoto. Watu wanafanya usagaji wanawake, wanaume wanafanya ushoga, ufiraji, na wanatarajia kila siku Mungu akiwachukua kutoka maisha haya waingie mbinguni. Mbingu gani?
Paradiso gani? Paradiso gani? Mungu alitengeneza jehanamu kwa ajili ya shetani na malaika waasi, lakini usipookoka na kukaa maisha masafi, utembee safari ya utakaso mpaka mwisho, hata wewe atakuweka pale pale. Huo ndio ukweli. Endelea.
Ufisadi,
Wafisadi, twende mbele.
kuabudu sanamu.
Ya kuabudu sanamu. Sanamu ni kitu chochote ambacho unakidhamini zaidi ya Yesu Kristo. Amri inasema namna gani? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote na akili zako zote. Yesu Kristo awe namba moja kwa kila jambo lolote ambalo unalifanya. Kama si hivyo, una sanamu zako umejipangia. Una sanamu zako umejipangia. Simu inaweza ikawa sanamu. Hausahau simu lakini unasahau Biblia. Ama una pesa za kununua simu na hauna pesa za kununua Biblia. Amka katika huo usingizi ndugu yangu.
Amen, amen.
Amka katika huo usingizi.
Amen.
Paradiso Mungu hataweka wanafiki. Amkeni katika usingizi. Mimi nahuzunika. Nahuzunika ninapoona watu hawana Biblia. Sikufundishwa hivyo na Mungu. Mungu hakunifundisha hivyo. Wakati Mungu atakuwa anatoa hukumu, maana ukisoma Waebrania 9:27, ipo siku ya hukumu. Wakati hukumu Mungu atakuwa anakuhukumu kwa ajili ya maisha yako yenye uliishi, huyu mtumishi wako hatasimama na wewe. Yeye amekuja na Biblia yake, yako iko wapi? Yeah. Mungu ameruhusu tukusanyike, tutiane moyo katika safari ya wokovu. Lakini wokovu ni binafsi, wewe na Mungu. Angalia uhusiano wako na Mungu uko vipi.
Amen, amen.
Siku ya hukumu mtumishi atatoa hesabu ni nafsi ngapi ziliokolewa kwa mkono wake. Lakini mambo ya hao walikuwa wanakuja kanisani, lakini walikuwa na upuuzaji katika neno la Mungu. Hayawezi akahesabiwa mikononi mwake, yatahesabiwa mikononi mwako. Ezekiel 18 mstari wa 20. Hatutasoma sababu ya muda. Maandiko yanasema baba hatahukumiwa kwa ajili ya dhambi za mtoto, na mtoto hatahukumiwa kwa sababu ya dhambi za baba. Haki ya mwenye haki itahesabiwa kwake, na uovu wa mtu mwovu utahesabiwa kwake. Amkeni kutoka katika usingizi ndugu zangu. Tuamke kutoka katika usingizi. Tuamke. Tuendelee.
Na uchawi.
Ya, kuna watu wanakesha kwa waganga na bado wako makanisani. Kuna watu wanakesha kwa nyumba za waganga, wanabeba irisi.
Kweli.
Kwa biashara wanafanya wairisi na wanatarajia wakikufa waingie paradiso. Wengine wakigojeka kidogo, jirani ameniroga. Hawaweki imani kwa Kristo, wakapiga magoti chini wakaomba. Wanakimbia kwa mganga, tumaini lao liko kwa mganga. Yeremia 17 mstari wa 5, amelaaniwa yeyote awekaye imani yake kwa mwanadamu. Amelaaniwa. Weka imani kwa neno, soma neno, piga magoti, omba Mungu, mwambie niondolee kikungunya, niondolee jaribu hili ambalo limekuja kwangu. Mungu hawezi akaleta jaribu ambalo huwezi ukatoka.
Amen.
Mungu ni mtakatifu, watu watumaini.
Amen.
Mungu ni mtakatifu na tunastahili pia sisi tuwe watakatifu kama jinsi alivyo. Waraka wa kwanza wa Petro 1:15 hadi 16.
Kweli kabisa. Amen.
Je, una utakatifu? Paradiso itaingia watakatifu, ndugu zangu, na huo ndio ukweli. Ukisoma Waebrania 12 mstari wa 14 inasema tafuteni kuishi kwa amani na huo utakatifu ambao bila hakuna mtu atamuona Mungu.
Kweli kabisa.
Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye mioyo misafi, hao ndio watakaomuona Mungu. Na wewe moyo wako umejaza chuki hapa, hata jirani hamuongeleshani, hausamehei. Wakati Kristo anasema usamehe ili usamehe.
Kwa hivyo kama unashiriki mambo ya uganga na uchawi, hiyo Mungu hapendi. Mungu hapendi. Jambo kidogo likikutendekea unafikiria ni uchawi, hiyo Mungu hapendi. Soma mbele.
Uadui,
Uadui, watu ambao hawasameani, uadui. Twende mbele.
ugomvi,
Magomvi kwa plot, wivu, hasira, fitina, faraka, mafarakano, uzushi, usuda, ulevi, wabungiaji wa pombe, walevi.
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi,
Kuna kanisa zimejaa walevi. Kuna kanisa zimejaa walevi, watafunaji wa muguka kutoka Monday mpaka Saturday, wanakesha wakitafuna muguka. Shauri yako, nilikuwa nauza muguka, siongei story ambayo sijui. Kutoka 2017 hadi 2020 nauza muguka. Shauri yako. Muguka nakula, bangi nakula, pombe na lewa. Mimi ni ushuhuda ulio hai. Ukiingia YouTube ushuhuda wangu uko pale karibu ya masaa mawili, nikielezea maisha machafu ambayo niliishi. Nilikaa maisha machafu, hata ushoga nilifanya na Mungu aliniokoa. Kulala na makahaba. Nilikuwa Taniboy natoka Mombasa kwenda Kampala. Barabara yote pesa mnapewa za kuharibu barabarani, unaenda ukilala na makahaba. Maisha machafu na yaelewa kama Paulo. Ukisoma waraka wa kwanza wa Timotheo 1:15, Paulo anasema Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi ambao mimi ndio mkuu zaidi, the chief of sinners. Na kama uko hapa na hujaokolewa, Franklin na Elvis, my friend, kama unataka kuokolewa ndugu yangu, mpaka ujione jinsi ulivyo muovu na uinue macho utazame msalabani. Hapo ndo wokovu unatoka. Endelea.
ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Naonya kama nilivyokwisha kuonya kabla,
Hivyo ndo Kristo anasema kupitia Paulo, anasema na kuonya
kama nilivyokwisha kuonya kabla,
kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo kama hayo
kwamba watu watendao mambo kama hayo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Hayo ni maandiko matakatifu. Angalia unakaa maisha aina gani? Maisha yako kutoka Monday mpaka Saturday. Jumapili uje kanisani. Hapa katikati unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Waweza kuwa unakuja kanisani, tunaona unakaa maisha mazuri, lakini wakati uko peke yako kazini, mahali popote pale, unavaa kama kahaba. Unafanya mambo yote machafu, hata kutukanana kwa plot. Kwa mama wenzako mnapigana. Na ukija kanisani unakuja kutoa ushuhuda. Mbona hutoi ushuhuda vile ulipigana? Rafiki zangu, watu wa Tumaini. Kitabu cha Wagalatia 5:19 hadi 21 hakikuandikiwa watu ambao ati walikuwa waendi kanisani, kimeandikiwa watakatifu wa kanisa la Galatia, watu ambao walikuwa wanaenda kanisani.
Kweli kabisa. Kweli.
Lakini Paulo anawaonya, anawaambia uzinzi, uasherati usipatikane ndani yenu, wala uchawi, wala ulevi. Mambo kama hayo yastahili yawe ndani ya watakatifu. Yeah. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Ipo dhambi ya mauti na dhambi sio ya mauti. Na mtu yeyote ambaye anafanya dhambi ya makusudi, huyo hajawahi okolewa. Hiyo enda ukitafakari tu vizuri. Kama kila saa unaanguka kwa uzinzi na uasherati, hauna Kristo ndani ya moyo wako. Mungu ni nuru. Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana,
1 mstari wa 5 hadi 6.
waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 5 hadi 6. Huu ndio ujumbe tuliosikia kutoka kwake na kuwatangazia nyinyi kwamba Mungu ni nuru Ndani yake hamna giza lolote. 6. Kama tukisema kwamba tunashirikiana naye huku tukienda gizani, twasema uongo, wala hatutendi lililo kweli.
Hapo tu. Hivyo ndo Mungu anasema. Huwezi kuwa unafanya uzinzi, uasherati, unapiga punyeto, unafanya ushoga na unakuja kanisani na unasema umeokoka. Unadanganya. Wacheni kuchezea damu ya Kristo. Tusichezee damu ya Kristo. Tusichezee damu ya Kristo. Hapana. Yesu maisha yake yote hakuonja dhambi hivi. Yesu maisha yake yote hilo haikupatikana katika kinywa chake. Yesu ameonja dhambi mara ya kwanza akiwa bustani la Gethsemane, wakati Mungu anampea kikombe kilichojaa ushoga wangu, uzinzi wangu, uasherati wangu, ulevi wangu, maovu yangu yote na yako na ulimwengu mzima. Hapo ndo Yesu alionja dhambi mpaka akaishiwa na nguvu. Kwa nini? Mwili wake haukuzoea dhambi, haukuzoea dhambi. Mungu akamtumia malaika akamtia nguvu ili aweze kufikisha msalaba Kalvari, asulubiwe, afe, azikwe na afufuke, tupate ukombozi. Alafu mimi na leo tunachezea hiyo neema. Tunasema tuko chini ya neema, tuko chini ya sheria. Tunapa neema sasa inatupea uhuru wa kufanya uzinzi na uasherati. Haifai iwe hivyo, rafiki zangu watu wa Tumaini. Haifai iwe hivyo. Haifai iwe hivyo. Haistahili. Mtu yeyote ambaye anafanya dhambi ya makusudi hajawahi okolewa na Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siwezi nikawa Monday niko kwa uzinzi naenda natubu, kesho niko kwa uzinzi naenda ninatubu. Hiyo ni toba iliyopungukiwa kama ya Farao na Esau, unafiki. Huwezi ukawa unatubu uzinzi na uasherati kila siku, haiwezekani. Unachezea Mungu, unachezea damu ya Kristo. Mungu hana shirika na dhambi. Yale makao ambayo Yesu alienda kuyaandaa pale mahali hapataingia vitu vichafu. Nisomee Ufunuo 21:27.
Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 21:27.
Ule mji hauna street za kufanyia ukahaba. Ule mji ni mji mtakatifu, barabara ni za dhahabu. Hakutaingia kitu kichafu.
Amen. Ufunuo wa Yohana 21:27. Lakini kitu kichafu
Lakini kitu kichafu
hakitaingia humo kamwe,
hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo
wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
wale watakaoingia katika yale makao ambao Yesu ameandaa ni wale ambao walipokea wokovu wa kibibilia. Baada ya kuona dhambi zao wakapokea huzuni ya kimungu, wakahuzunikia maisha yao machafu, na kwa neema Mungu akawapa imani, wakaamini kazi ya msalaba. Na baada ya kuokoka wakatembea safari ya utakaso, wakakaa maisha matakatifu mpaka mwisho. Kuokolewa tutaokolewa sawa, lakini baada ya meeting point yako na Kristo, je, kutoka hapa kwenda hivi mpaka mwisho maisha yalikuwa namna gani? Kama yalikuwa machafu, Mungu anasema shoka limewekwa katika kila shina kwa ajili ya kukata mtu wowote ambao huzai matunda mazuri. Kuokoka unaweza okolewa kweli, lakini baada ya kuokolewa kila ambacho umekijenga unakibomoa. Kwa hivyo tujiangalie na uangalie na niangalie. Ni sio mtu wa kupiga kelele na kemea dhambi. Wakati nayafanya nitakuwa mnafiki mkubwa zaidi. Na mbinguni haitaingia wajinga, wapumbavu na wanafiki. Mbinguni hawataingia. Mungu hana shirika na dhambi. Kwa hivyo kama unaamini uko kwa kanisa, maana Wagalatia iliandikiwa watu ambao walikuwa kanisani. Walikuwa kanisani.
Na unaamini unaisha maisha machafu. Yesu anasema mbinguni hakutaingia kitu kichafu wala watu watendao mambo ya aibu. Nilikuwa najifungia kwa nyumba peke yangu baada ya kutafuna miraa na mkoka usiku, nafanya napiga punyeto, ushoga nafanya, ulevi nafanya, maovu yote yote nimefanya. Sijakulia kanisani mimi. Maisha yangu kanisa nilikuwa naweza enda mara moja kwa mwaka. Ndio maana sijawahi kuwa na ile chachu yenye iko na watu wengi. Wakati nilikutana na neno la kweli, nikasomewa Galatia, nikaona ushoga, uzinzi, uasherati. Niliambia Mungu nimesarenda. Mimi ni mwenye dhambi mkuu zaidi. Alinionyesha Mungu kwamba kama usipotubu ukiendelea na hayo maisha, jehanamu. Mungu anataka toba. Waraka wa kwanza, soma Mathayo 4:17.
Mathayo Mtakatifu 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
ya Yesu alianza kuambia watu watubu. Toba ni kutambua dhambi zako, unaziungama, unaziungama, unazitubu na unageuka. Ezekiel 18:30-31.
Ezekieli
Toba ni kutambua dhambi zako, unazitubu na unageuka, sio uendelee mchezo na dhambi. Sio uendelee mchezo na dhambi. Dhambi itakupeleka jehanamu.
18 mstari wa 30. Kwa hiyo haya nyumba ya Israeli nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli itawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka katika makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Toba sio kufanya uzinzi leo, nakuja na tubu, naenda nafanya kesho, nakuja na tubu. Huu ni mchezo kwa damu ya Yesu Kristo, na utakatwa na utawekwa jehanamu. Hiyo sio toba, ni upumbavu. Hiyo sio toba. Toba ni kutambua dhambi zako, unatubu na unageuka. Roho wa Kristo kupitia nabii Hezekia anasema hivi. Toba ni nini? Unatambua dhambi zako. Ya kama sasa hivi mwenye yuko hapa ametambua kama niko kwa uzinzi, niko kwa uasherati. Ya uzinzi ni tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Haujaolewa, uko na boyfriend, uko na girlfriend. My friend, you are going to hell if you don't repent. Kama hutatubu unaenda jehanamu. Na huo ndio ukweli. Na nini nikubembeleza ama nikudanganya?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mungu anasema neno lake ni kama upanga, neno lake ni kama nyundo. Ukisoma Yeremia 25:29, neno lake ni kama nyundo ivunjavunjayo mwamba vipande vipande. Na Mungu ako hapa kuvunjavunje leo ili mtu aokolewe mpaka hafe, mpaka ufe, usulubiwe pamoja na Kristo na ufufuke naye kwa njia ya imani. Huo ndio wokovu. Kuna mambo mengi lakini muda hakuna. Mungu akipendezwa, wakati mwingine tutasikia zaidi. Sunday kuna ndugu mwingine atakuja na sitaweza kufika maana nina shughuli. Kwa hivyo naamini atafundisha mengi zaidi pia kwa uwezo wa Kristo, si kwa nguvu zetu. Hatuna nguvu zozote bila Kristo. Hauna nguvu yoyote bila Kristo. Mtu yoyote ambaye ameamini Kristo akakuacha dakika moja, unaweza ukafanya maovu mengi zaidi hata kuliko yenye uliwahi fanya wakati huko umemjua Kristo. Kwa hivyo acha tuamini, tuombe. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Baba, tunasema asante Kwa ajili ya neno lako Bwana ambalo limeshirikiwa mahali hapa Bwana, acha likawe kama nyundo katika moyo wa kila mmoja ambaye amesikia Bwana. Kama kuna mwasherati au mzinzi ama mwenye dhambi yoyote ambaye amekuwa na uzoefu wa kutenda dhambi na kutubu na kurejelea, Mungu acha likawa onyo kwake kama lilivyokuwa onyo kwa kanisa la Galatia Bwana. Yaani ukakabiliane naye Bwana, yaani ukampe toba, yaani ukampe huzuni ya kimungu, yaani ukampe imani Bwana. Na katika jina lililo kuu na safi la Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.